Habari na uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bongo Shaz TV, asante kwa kuwa unaendelea kuwa karibu na sisi na kutupa nguvu ya kutosha kwa kuwa karibu na sisi na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, hususan katika kipindi cha Afya Session. Na katika kipindi cha Afya Session tupo kwa ajili ya kujuzana, kufahamishana na kukumbushana vitu muhimu kuhusiana na afya. Leo twende tukatazame faida za ukwaju katika mwili wa binadamu. Ukwaju ni tiba ya magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu, na hapa twende moja kwa moja tukazitazame faida hizo zitokanazo na ukwaju. Majani ya ukwaju hutibu fangasi, kusafisha kibofu cha mkojo na kutibu maumivu ya viungo. Magome na mizizi hutibu tatizo la kukosa choo, matatizo ya tumbo na tumbo kujaa gesi. Lakini hapa twende tukaliangalie tunda lenyewe la ukwaju. Tunda la ukwaju huondoa kemikali au sumu katika mwili wa binadamu na kutibu tatizo la mmeng'enyo. Pia linaua bakteria na kuzuia wadudu wasikae kwenye ngozi. Hivyo kwa moja kwa moja tunaweza kutazama faida kubwa ya tunda lenyewe kwamba linavyofanya kazi katika mwili wa binadamu. Linazuia bakteria wabaya ama wadudu wanaoweza kukaa kwenye ngozi wasiweze kukaa kwenye ngozi, lakini huondoa sumu na kuua kemikali ama kuondoa kemikali zisizofaa katika mwili wa binadamu. Ukwaju hutibu homa za mara kwa mara. Basi twende moja kwa moja tukaangalie ni namna gani huweza kutibu na namna gani unaweza kutumia. Kunywa juisi ya ukwaju bila kuchanganya sukari, na juisi hiyo usiisage kwa blender, yaani maana yake juisi hiyo uweze kuiandaa katika uhalisia, uweze kuloweka ukwaju wako vizuri mpaka ulainike, na baadaye uweze kuchuja uipate ile juisi, na juisi hiyo usiweze kuichanganya na sukari, hivyo itakupa matokeo mazuri zaidi. Ili kuunga sehemu ya mwili iliyovunjika, unashauriwa kuchukua juisi glasi moja ya ukwaju, uchanganye na mafuta ya ufuta, kisha uweke jikoni yaweze kupata vuguvugu, na baada ya hapo tumia mchanganyiko huo kukanda sehemu iliyoathirika ama iliyovunjika. Tumia asubuhi na mchana kwa siku 7, na hapo utapata matokeo mazuri kabisa. Chemsha majani ya ukwaju kisha kunywa glasi moja kutwa mara 3 kwa siku 6 ili kutibu ngiri kwa wale wenye matatizo ya ngiri. Sasa hapa muweze kusikiliza kwa umakini. Kwa wale wenye tatizo la ngiri, tumia majani ya ukwaju, yachemshe vizuri, kisha huo unatumia glasi moja kutwa mara 3 kwa siku 6. Hii itakwenda kukupa matokeo mazuri kabisa. Na ili kutibu muwasho mwilini, ponda ponda majani ya ukwaju kisha paka sehemu yenye tatizo au sehemu iliyoathirika na huo muwasho. Hivyo utapata majibu ama utapata matokeo mazuri kwa haraka mno. Ili kutibu maumivu ya sikio, kunywa juisi ya ukwaju na maumivu yatakata haraka ama yatakata kwa haraka sana. Ukwaju husaidia kukata harufu mbaya katika sehemu za mwili. Chukua ukwaju, roweka vizuri, kisha paka katika sehemu husika inayotoa harufu kali. Kwa mfano, sehemu ya kwapani, sehemu za siri na sehemu nyinginezo ambazo itakuwa inatoa harufu kali. Harufu hiyo itakwenda kuisha kabisa na utakuwa katika hali ya kawaida.
Juisi ya ukwaju husaidia kupunguza uzito. Naam, kwa wale watu wenye uzito mkubwa na unene, juisi ya ukwaju inasaidia kwa kiasi kikubwa. Tumia juisi ya ukwaju kila asubuhi, itakusaidia kupunguza uzito na unene. Jamani, hapa twende pamoja. Sijui mlikuwa mnalifahamu hili, na kama ulikuwa ulifahamu basi utambue. Ukwaju hurudisha nguvu za kiume. Tumia juisi ya ukwaju asubuhi na jioni. Ndani ya siku 14 utapata mabadiliko na utaanza kufurahia tendo la ndoa. Fanye hivyo na utapata matokeo mazuri. Chukua juisi ya ukwaju, changanya na chumvi ya mawe, kisha paka sehemu iliyoteguka kwa muda wa siku 5 na matokeo mazuri utayapata. Hizi ni miongoni mwa faida chache ambazo tumeweza kukusogezea zinazotokana na ukwaju ama utumiaji wa tunda la ukwaju pamoja na majani yake na magome na mizizi. Ili kupata video zetu nyinginezo tutakazokuwekea zihusuzo afya, basi endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe. Chini ya video hii hapo kuna neno ambalo limeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hii itakurahisishia wewe kupata taarifa za video zetu pindi tutakapokuwa tumekusogezea. Asante.